Watu watakuwa wanakuruka kama nani, lakini ukienda kwa imani ukuta wa Yeriko unaweza ukauvunja.
Yes.
Yaani maisha unaweza kaya nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunashukuru kwa ajili ya neno ya mchana wa leo. Mtumishi wa Mungu, kwa kweli umekuelewa. Mimi mwenyewe binafsi nimekuelewa. Inabidi ni survive katika hali ya nguvu ya Mungu badala ya kusurvive katika hali ya akili ya kibinadamu. Basi wakati huu tutamuita ili mchungaji aweze kusoma matangazo, alafu baadaye tuendelee na haleluya. Basi au tumalize kwanza, tuingie kwenye mambo ya sadaka, alafu baadaye ata nani. Wale ambao waliokuja na fungu la Baba Mungu mtakatifu, angalia watumishi wako Mungu kwa ajili wako Baba, kile walichokutolea Mungu mahali hapa Mungu, mguse kila mmoja Mungu mtakatifu Bwana. Baba ametoa kwa sehemu yake ya maisha Mungu na sehemu yake ya kiroho kutokana na imani Mungu mtakatifu Baba uliomuongoza kuweza kutoa sadaka hii Bwana. Bariki kila mmoja Mungu, bariki matuo yetu Mungu, bariki nyumba zetu, bariki Mungu biashara zetu Bwana, bariki makazi yetu Mungu, bariki maisha yetu Mungu, weka uzima juu ya maisha Bwana. Baba, kupitia sadaka hizi Bwana, mbariki kila mmoja Mungu aliyekutolea Bwana. Baba, ukaweze kumgusa Mungu mtakatifu, muinue Yesu Mungu mtakatifu Bwana. Baba, mpiganie Mungu na kumlinda Baba, muangalie Mungu mtakatifu kwa tendo hili la imani Bwana. Mungu kamponye Yesu Mungu, ukambariki Bwana, ukamuongoze Mungu. Baba, bariki biashara zake, bariki kazi zake, bariki maisha yake, bariki matuo yake, bariki kila mahali anapoishi Mungu, na ukambariki na kumpigania Bwana. Asante Yesu Mungu. Baba, tunakushukuru Mungu. Baba, tunakurudishia sifa Mungu kwa ajili ya sadaka hizi Bwana. Tunakuomba na kusihi Mungu, zipokee Mungu, zikafanyike kwa manukato mbele yako Bwana. Baba, asante Yesu Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo shahidi